Majina naitwa Shabani Amiri Mwanga, mkurugenzi wa City College of Health Ilala Campus na Kilimanjaro Institute of Health Tanzania. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ya kufika hapa katika siku hii adhimu ambayo leo hii tunaenda kuona mapinduzi ya kisoka katika nchi yetu kupitia jiji letu la Dar es Salaam. Mashindano haya kama yalivyosemwa ni Bi Mkubwa Royal Cup. Mashindano haya yalizinduliwa rasmi mjini Zanzibar na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa. Kwa hiyo mashindano haya yalishazinduliwa. Ni mashindano ambayo yanalenga kukuza vipaji kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, na mashindano haya yamelenga kwenda chini kabisa mtaani, kwenda kuwachukua vijana ambao wana umri wa miaka 17. Lakini mashindano haya yameandaliwa na Bi Mkubwa Foundation kupitia Workers Bee Foundation. Lengo ni kumwandaa kijana kisoka, lakini ni kumwandaa kiuchumi, kwa sababu mwisho wa siku mashindano haya yatakwenda kuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitamsaidia kijana au litawasaidia vijana hawa. Lengo likiwa ni kwamba vijana wasifaidi tu sehemu ya mpira, wafaidi pia sehemu nyingine ambayo ni ya kiuchumi, kwa sababu mshindi na bingwa atakaenda kupata mizinga ya nyuki. Tutakuwa tukitembea na kauli mbiu ya nyuki, kwa sababu nyuki ni kiumbe adhimu katika ulimwengu wetu, lakini tunamfaidi nyuki sehemu ndogo sana ambayo ni ya asali. Nyuki ana faida kubwa, takriban zaidi ya faida 20 ambazo mwanadamu na sisi kama Watanzania hatujaanza kuzitumia. Kwa hiyo kupitia programu hii maalum ambayo mpango wetu ni kuyafanya mashindano haya nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania, ni ili kumwandaa kijana kwanza kisaikolojia kwamba si mpira tu unaweza ukamsaidia kuweza kufanya uchumi, lakini wakati anacheza mpira anaweza kukua kiuchumi kupitia nyanja mbalimbali ambayo sisi tunakwenda kuianzisha, ambayo ni ufugaji wa nyuki. Sasa sisi tuna programu hiyo ambayo tuko na Workers Bee Foundation kupitia Bi Mkubwa Foundation. Lakini mashindano haya yanaenda kuamsha hisia ya vijana sasa. Kama mnavyoona nchi yetu sasa hivi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mpira wa miguu umekuwa na hamasa kubwa. Rais wetu amekuwa akihamasisha, rais wetu amekuwa akishiriki katika michezo mbalimbali, kitendo kinachopelekea renki za nchi katika masuala mazima ya mpira wa miguu kupanda kwa kasi sana. Na sisi tupo kwa ajili ya kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano mkono. Sisi tunamsapoti, lakini mashindano haya yatakwenda sambamba na kuelezea na kuzionyesha kazi zinazofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hususan kwa vijana. Na kubwa kama tunavyoona sasa hivi kwenye mabadiliko ya teknolojia, kumekuwepo na mambo mengi ambayo kimsingi kwa jamii yetu ya Watanzania ni mambo ambayo yanatakiwa kupigwa vita. Kumekuwepo na matumizi mabaya ya nguvu, kumekuwepo na ubakaji, kumekuwepo na ulawiti, kumekuwepo na utumiaji wa madawa kulevya, kumekuwepo na mambo mengi ambayo kihalisia kijana kama kijana amekuwa ndio target kubwa. Kwa sisi pia tunaenda kutoa elimu kwa vijana juu ya madhara ya matumizi mabaya ya vitu vyote ambavyo havipo kwenye utamaduni wetu wa Kitanzania. Kwa hili linatupa fursa. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi au mpira umekuwa ni sehemu muhimu sana ya kuwakusanya vijana, na ndio maana tumekuja na jambo hili. Kama mkikumbuka kwamba rais wetu alianzisha Royal Tour, na ndio maana mashindano yetu tumeyaita Bi Mkubwa Royal Cup. Kwenye nyuki tunaye malkia ambaye ndio mkubwa wa familia, ndiye mama wa familia. Na kwa nchi yetu tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio bi mkubwa wetu, kwa hiyo ndio malkia wetu. Kwa mashindano haya yamebeba jina hilo ikiwa na maana kwamba yanaonyesha taswira nzima ya hali halisi. Rais wetu aliitoa Royal Tour ambayo imefanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu, na ndio maana na sisi tukaita Bi Mkubwa Royal Cup. Kwa mashindano haya yamebeba taswira hiyo, na mashindano haya yatachezwa takriban na timu 40.
Katika mikoa ya kisoka ya jiji la Dar es Salaam. Kama tulivyosema, yatachezwa Ilala, Kinondoni, Ubungo, yatachezwa Temeke, yatachezwa Kigamboni, kwa hiyo yatachezwa katika wilaya zote, na mabingwa ambao watakaopatikana katika timu hizi wataungana na bingwa kutoka visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo mashindano haya yatakuja kuchezwa tena na mabingwa kutoka katika hiyo mikoa ya kisoka, ambapo atapatikana bingwa ambaye atakuwa ndo bingwa wa mashindano haya kwa mwaka 2023. Lakini kupitia mashindano haya kuna timu inayomulika vijana ambao wenye vipaji, kuna timu inayomulika vijana ambao wao wakiendelezwa wanaweza kwenda kisoka, kwa sababu pia tuna mahusiano mazuri na academy kutoka nje ya nchi ambazo tunaamini tukizitumia vizuri na vijana hawa wanaweza kunufaika na ushirikiano huu ambao tulionao na academy zilizoko nje ya nchi. Lakini sivyo tu, vijana hawa watanufaika kwa kule kupata adventures, lakini kule kukutana na vijana kutoka sehemu mbalimbali. Tunaenda kuwaunganisha vijana wa Ubungo na Ilala, tunaenda kuwaunganisha vijana wa Temeke na Kigamboni, lakini tunaenda kuwaunganisha vijana kutoka Zanzibar na Dar es Salaam, lakini tunaenda kuwaunganisha vijana wa Tanzania nzima. Wao wajue umuhimu wa vijana, wao wajue umuhimu wa serikali yao, lakini pia kwa kuwa ndio vijana lazima wajue kazi kubwa inayofanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi ndiyo malengo makubwa ya kuanzisha mashindano haya ambayo yatafanyika kila mwaka mikoa yote. Kwa wito kwetu ni ushiriki mzuri kwa vijana, lakini wito wetu ni kuona wadau mbalimbali wa maendeleo, wadau mbalimbali wa soka kuyasapoti mashindano haya ili yaweze kuenea na yaweze kuwa bora zaidi, ima kwa kuongeza zawadi au pia kwa kuongeza miundombinu, vifaa. Leo hii tunagawa vifaa kwa mkoa wa kisoka wa Ilala, kwa sababu wao kesho ndo mashindano haya yataanza, lakini kesho jioni pia tutagawa mikoa mingine ya kisoka vifaa. Mashindano haya hayazinduliwi leo, mashindano haya tunagawa vifaa leo, tunagawa vifaa kwa sababu mashindano haya yalizinduliwa Zanzibar na Mheshimiwa Lela Mohamed Musa ambaye ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Kwa ndugu zangu wananchi, wanahabari, nyinyi ndio wenye kalamu ambayo inaweza ikafika mbali zaidi. Tunawaombeni na kuwatakeni muyaseme mashindano haya, muyahamasishe mashindano haya ili yaweze kupata ile morali ambayo inatakiwa ya kimichezo. Na kwa Ilala kesho tutaanza tutatumia uwanja wa JK Park, ambapo hakuna kiingilio, hapata kuwepo na kiingilio, ni bure. Kwa hiyo tunawataka wananchi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vya Dar es Salaam waje waone vipaji vilivyopo katika jiji letu, waje waone vijana wetu wanavyosukuma gozi la ng'ombe, waje washuhudie burudani nzuri sana. Mwisho wa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuvishukuru vyama vya michezo ikiwepo TFF. Tangu tumeanza kufuatilia utaratibu wa mashindano haya hakuna sehemu tumekwama. Hakuna sehemu tumekwama, kutoka TFF mpaka kwa wasimamizi wa michezo kwa ngazi ya wilaya. Vibali tumepewa kwa wakati na ushauri pia tumepewa ni tufanye vipi. Mashindano haya hayana mdhamini mkubwa sana. Sisi kama City College of Health, sisi tunawezesha, sio wadhamini, sisi tunawezesha. Tunawezesha yafanyike, lakini mashindano haya yanahitaji wadhamini kwa maana ya kuboresha, kuongeza zawadi, kuongeza na vifaa, ilhali yawe bora zaidi. Kwa pia tunawaomba wadau wa michezo wafike, kwa sababu viongozi ambao wanahusika katika usimamizi wa michezo kwa ngazi ya wilaya wao wametupokea na wametusaidia, ambapo kesho sasa ndipo tunapokwenda kuyaanza mashindano haya kwa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa mjini Zanzibar mashindano yanafika kileleni, ambapo fainali itachezwa siku ya Alhamis, ambapo bingwa sasa atakuja kuungana na mabingwa ambao watakaopatikana katika jiji letu la Dar es Salaam, katika mabingwa watakaopatikana katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania.
Mwisho wa yote, tuzidi kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuyafanya mazingira ya kimchezo kuwa mazingira rafiki, kwa kuhamasika na kuhamasisha na kuona kuna njia kubwa sana ambayo tunaweza tukaitumia kupitia vijana wetu ili kuweza kukuza soka na ili pia kukuza uchumi wa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi wa nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.